Hayo ndiyo masuala ambayo yako katika vipengele hivi vya hizo sheria sita ambazo tuna.
Mahakama zimepiga hatua kimaendeleo kuhusiana na maamuzi ya kulinda haki za watoto nchini. Akizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 35 ya mkataba wa haki za watoto, siku ya mtoto duniani mwaka 2024, Jaji Mkuu Martha Koome amesema ili kutekeleza sheria ya watoto ya mwaka 2022, tayari wamechapisha sheria kwenye gazeti la serikali kuhusu ulezi na masuala yanayohusu mtoto. Ametaka kuwekwa kipaumbele kwa sera na uwekezaji kwa watoto ili kulinda mustakabali wa watoto.
What we have done in the judiciary is to set up special court users committees for children in every court station so that they can follow through these cases when they come. We have also tried to give priority to these matters by setting up specialized gender-based courts. We used to call them SGBV courts, but we were told that is bringing stigma. So we are calling them gender justice courts, where a case is involving a violation of sexual nature. So where those courts have been operationalized in 11 stations, they are being given priority, and there has been training. And this training involves the communities. It involves the Nyumba Kumi, it involves the police, it involves the prosecutors, it involves the social workers.
The idea of observing and commemorating the 35 years of the CRC globally and 34 years in Kenya is to look back and to see what Kenya has achieved for its children in terms of its commitment, in to see that what action has Kenya undertaken since it was a signatory to the CRC. But it is also about the new emerging challenges that Kenya and globally and in Africa region children are facing.